Shows, kwa sababu kwa najaribu kuangalia shows, tukiongelea shows za hip hop ni chache sana, unless labda kama mtu ajiiki kama vile unasema uliweka hafla yako mwenyewe.
Correct.
Hii ikoje?
So venye nimesema hint nikisema unajua pia sasa unajua kwa market kuna mapiano zimeingia kwa market.
Oh,
Kuna time bongo zilikuwa kwa market, kuna time manaija zilikuwa kwa market.
Gengetone.
Simaanishi hakuna watu wanasikika, bado kuna acts wa Kenya wanasikika, but ni challenge venye tu nimesema, cause una have ku compete na us wengine wanatoka places zingine, wanakuja kuchapa show huku, wanakuta mkwanja yao. So unapata wakikuja wakipata, unajua kama mjajipanga vizuri kuchapa show zenu zenye zinaaminika vizuri, obviously kutakuwa na hiyo pressure kutoka nje. But anyway, bado kuna festivals kadhaa zinafanyika Kenya, hata kaa si hazifichi, hazieki watu wengi sana wa Kenya, but bado hiyo effort iko, eh? Na hiyo consistency bado iko. Live scene inakuanga expensive kiasi. For example, kaa unaifanya na band, kama muziki mimi nilifanya na band, so Eh, nilifanya na band deliberately tu ndio nijue yani
Unapiga na band? So ulikuwa Umeweka ni show kabisa?
kujichallenge yani. Yeah, ilikuwa show.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa Westlands hapa.
Oh, turnout ilikuwaje?
Turnout tulikuwa na around 100 people.
Aha. Kwa hivyo still bado kuna watu wana appreciate.
Which is not bad. But bado iko break even. Eh, bado iko break even.
Oh, bado
But the thing is, ka unaweza venye nimesema, like unajua pia mziki na arts ina cycle yake pia inaweza kuwa funny saa zingine. So niki give up tu juu nilitoa EP haijaingisha pesa mzuri, nini, nini. Uki give up, unajua vitu zikifunguka saa zingine zinafungukanga in ways that haukuweza kuimagine. So ka uko na nguvu ya kuchapa show, ka uko na nguvu ya kuchapa usanii, wewe unazidi tu na shughuli yako. Zenye unaweza unapiga, zenye uwezi unapiga, una get. But hizo changamoto nazo ziko.
Yeah, kwa sababu tuko tumepiga story nayo ni 18 years kwenye game, right? 20 208 mpaka saizi nilikuwa napiga hesabu yangu.
By the way, almost, yeah, almost 20.
Yeah, 18.
Yeah.
Si muda mchache bro. Unafikiri kama haungekuwa na shughuli zingine, haungekuwa na hustle nyingine, ingekuwaje?
Bro, Ingekuwa tricky.
Muziki ingekusustain.
But sasa unajua sahii, anyway, wacha tu niseme tu juu naongea in terms of probability.
Yes.
Unajua huwezi jua, labda ningekuwa Jay-Z maybe.
Okay, maybe.
Maybe. But your chance ni like what? 0.5% ama kitu gani? Unaget?
Yeah.
So maisha inakuanga like kuna choices zingine huwezi sema ati just because Labda ningekuwa unaget?
Labda njia zingine pia zingefunguka. Vitu zingine vingefunguka pia.
Yeah, so na ni kawaida ya maisha, saa zingine unajituma venye unaweza. Unajituma venye unaweza.
Ojo, mbona anasema hivyo? Mimi sometimes nasemaga hip hop lazima pia sometimes kuwe na roho ngumu kidogo. Mimi na wanangu kikweli bro. Sitataja majina lakini ni watu ambao mnajua, mnawajua kwenye game, watu ambao wanafanya mziki mzuri, wameinspire, hata labda wamekuinspire.
Ma legend.
Lakini hata sasa sometimes ukutana nao unapata kidogo kuna kustruggle kwingi kwenye maisha na vitu kama hivyo. Mpaka sometimes nikaa nao kando naambia kuna lazima gani tuendelee kufanya huu muziki. Lakini unapata wanakwambia, "Ah, do it for the culture." Ni kitu ambacho napenda Clemo.
Ndio.
Na anasema hip hop sometimes lazima ukuwe na
Inaweza sema okay, tunatumia hip hop juu ni mimi niko hapa, but usanii in general lazima uko na hiyo karoho ngumu kiasi.
Oh. Kwa hivyo nasema ni usanii mzima.
Kuna venye generally speaking, hata ukiangalia like si unajua siku hizi content iko kila mahali. Unaangalia wasanii wako majuu, kuna wenye wame make it, but unajua saa zingine unasikianga tu story za zenye zimemake peke yake, but unapata kuna majority huku 80 90%
Wanapambana
Yeah.
Same story, eh, unaget? So kuna changamoto za industry, bla bla bla, acha tusiingilie. Kuna changamoto za economy. Unajua pia economy kama population haina disposable income, unaget, hata kuja show yako,
Kabisa.
Kama economy ya sahii mbaya.
unaget, juu hiyo pesa haiko. Exactly. So mambo ni mingi zenye zinatu affect, lakini venye tu umesema, ka unaweza kuwa karo ngumu kidogo, plus ka inakufurahisha venye nimesema vitu zingine zinaweza kosa kuja na dollars attached to it ama cash, but ka kuna raha fulani unapata kwa kujiexpress, kwa kufanya usanii, naweza sema uzidi. Huwezi jua, hii ni maisha, Mungu pia anafanya hesabu zake. Labda hiyo pesa itakuja na hata isipokuja, we bora umechapa shughuli yako smart. Hii mambo ingine pia isikusumbue vile. Ikiona mahali pia ujifiche venye unasema like miaka kadhaa ufanyi, hauko active vile, unajua hiyo ni decision zako ka individual, eh?
Kabisa.
Kake kibinafsi. So pia.
Piga mahesabu, ona kenye unaweza fanya. Hii mambo ingine tutaonea mbele.
Any plan kufanya collaboration na Khaligraph Jones?
Umemention Khali, eh?
Lazima tumalize na Khali.
Yeah, Khali I think ndio hip hop act mwenye ana stand out.
Yeah, of course.
So vitu zikikubaliana, of course, kama tunaweza saidiana kimziki, nini nini, kido, unajua pia influence, obviously ako na more reach, mafans, nini nini. So hizi ma collaborations I think pia zinaweza saidia kusupport each other in one way or the other. So definitely, man, I mean, yeah.
Alright, bwana anaitwa Olu Swala Kaka.